Wabarakatuh. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha jioni ya leo tukiwa wenye afya njema na kuweza kupata nafasi ya kuhudhuria katika maandamano haya ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu 1443 Hijiria. Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya, lakini mwenyekiti wa halmashauri, viongozi wa taasisi mbili ambazo zimeandaa zafa hii wakishirikiana na BAKWATA wilaya, wakina mama wa Kiislamu, kina baba, vijana wa Kiislamu, na wasalimu tena, asalamu alaykum. Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Nasir Isa Mnenge wa kata ya Mwinyi, mahala ambapo shughuli hii inafanyika, lakini pia niko hapa kumwakilisha mkuu wa wilaya ya Tabora mjini ambaye kwa bahati mbaya amepata udhuru kidogo wa safari, kwa hiyo ameshindwa kuwa nasi jioni ya leo, lakini ameniagiza nije nizungumze nanyi. Kwanza kabisa niwaambie yeye yuko pamoja na ninyi katika hili ambalo limefanyika leo. Lakini pili, yeye kama sehemu ya serikali anatambua umuhimu wa dini na thamani kubwa ambayo dini inaitoa katika kuihudumia jamii. Kwa hiyo katika hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya amewaomba taasisi zote za Kiislamu zikiwa chini ya BAKWATA ziendelee na utaratibu ule ambao umeongozwa katika dini ya Kiislamu, utaratibu wa kuzisaidia jamii zetu, utaratibu wa kuendesha dini katika utaratibu wa kuendesha jamii zetu, na taratibu zingine ambazo Mwenyezi Mungu amezielekeza, ili basi mwisho wa siku tuache athari ya dini katika jamii tunazoziongoza. Ndugu zangu, binafsi nimefarijika sana kuwa sehemu ya watu waliokuja leo kupokea maandamano haya ya zafa hii ya Kiislamu ya 1443 Hijiria, ikiwa na ujumbe unaosema umoja na ushirikiano ndio ushindi wetu. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo sote tumekuwa tukivihubiri, serikali pamoja na dini, basi ni umoja na ushirikiano. Mahala ambapo pana umoja na ushirikiano, maendeleo yatapatikana. Mahala ambapo pana umoja na ushirikiano, dini itakwenda. Mahala ambapo pana umoja na ushirikiano, Mwenyezi Mungu atasimama, atatajwa masaa yote. Ndugu zangu, kwa kauli mbiu hii ambayo leo mmekuja nayo katika safa hii, niwaombe kauli mbiu hii iende ikaishi katika matendo yetu, iende ikaishi katika taasisi zetu, basi siku moja tuweze kuona matunda makubwa ambayo yametokana na umoja huo na mshikamano. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza taasisi zote ambazo ziko chini ya BAKWATA kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya shughuli kubwa ya kuihudumia jamii yetu. Sisi kama serikali tuko hapa kwa niaba ya wananchi, tuko hapa kuhakikisha kwamba yale yote ambayo serikali ya awamu ya sita walikuja kuyanadi kwenye ilani ya mwaka 2020 2025 yanatekelezeka. Na moja katika jambo la msingi sana ambayo tumekuwa tukielekezwa ni umoja na mshikamano, lakini kuhakikisha kwamba changamoto zinazozunguka katika jamii zetu zinaweza kutatuliwa na hatimaye jamii zetu zinaishi katika hali ya furaha na amani. Ndugu zangu, mimi ni sio msemaji sana, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru nyote kwa kuhudhuria jioni ya leo katika safa hii, lakini kuwapongeza sana kwa harakati ambazo mnaendelea nazo za kuuisha Uislamu, lakini kuhakikisha Uislamu unasonga mbele kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Harakati ambazo mmekuwa nazo, basi hapa tunapoanza mwaka mpya wa Kiislamu zikaendelee maradufu. Athari kama hizi tunazoziona hapa ambazo zimefanywa kwenye ukumbi huu wa kina mama, basi zikaendelee ziwe zaidi na zaidi. Tujenge shule nyingi za Kiislamu, tujenge hospitali nyingi za Kiislamu, tujenge vituo vingi sana ambavyo vitakuwa vinasimama kuendesha harakati zetu za Kiislamu. Niwaombe kwa mwaka huu unaokuja mpya wa Kiislamu, basi twende tukaamke tukiwa wapya, tujifunze mapungufu yaliyokuwa kule nyuma, tuachane nayo, twende tukarekebishe mapungufu yale na hatimaye tuwe wenye mafanikio zaidi katika mwaka huu mpya unaokuja. Kwa nukta hii, ndugu zangu, niwaombe kuwashukuru sana, lakini mimi kwa niaba ya mkuu wa wilaya niseme sisi kama sehemu ya serikali tuko pamoja na taasisi zote ambazo ziko katika mkoa, katika wilaya ya Tabora mjini. Popote patakapokuwa na jambo linalohusiana na dini, basi muda wowote tuko tayari kushiriki.
Lakini muda wowote tuko tayari kufika na kutoa ushauri pale ambapo itahitajika. Kwa hiyo nikuombe shehe wangu wa wilaya, pale ambapo kutakuwa na jambo la kidini katika wilaya yetu hii ya Tabora, basi usisite kutusogelea ili na sisi tuweze kushiriki kwa namna moja au nyingine. Lakini kama lipo jambo la kushauri kabla ya shughuli hizo, basi pia usisite kutushirikisha ili nasi tuweze kutoa ushauri wetu kuhakikisha kwamba shughuli zetu na harakati za Uislamu zinakwenda katika utaratibu ulio mzuri. Lakini mwisho, shehe, ni kuombe ushirikiano huu mlionao baina ya taasisi za Kiislamu katika wilaya ya Tabora, basi pia uende na kwa taasisi zingine hata zile zisizokuwa za dini ya Kiislamu. Mshikamano huu kaupeleke hata kwa wale wasiokuwa Waislamu. Mtengeneze mshikamano uliothabiti ili basi jamii yetu ya Tabora mjini iweze kuwa na mafanikio makubwa, na mafanikio hayo yatapatikana pale ambapo tuna utulivu mkubwa katika jamii zetu. Ama kwa haya mafupi, nikushukuru sana Sheikh wa wilaya, nikuwashukuru sana ndugu zangu Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wetu wa wilaya kwa maneno mazuri mafupi ambayo uliyosema. Hatuna zaidi na hatuwezi kuongeza chochote katika yale uliyosema, isipokuwa nichukue fursa hii niwashukuru sana wale wote ambao tuliojitokeza na tukaifanya zafa hii. Nikushukuruni sana. Nimefurahi, naona viongozi wengi wa taasisi nawaona hapa, viongozi wa JAI nawaona hapa, viongozi wa TAMSIA wako hapa nawaona, viongozi na wengine wengi nawaona wako hapa. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba ndio ushirikiano tunao, na ni lazima tuwe hivyo, na ndio kufaulu kwetu. Leo tunafanya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu na taasisi hizi, lakini nafasi ipo, pengine tukafanya maulidi inayokuja na taasisi zingine, au sote tukajigonaizi kwa pamoja tukafanya kwa pamoja. Huu ndio mpango wetu. Kwa hiyo taasisi zote tunazipenda, tunazikubali, tunazithamini na tuko pamoja nazo bila kuwabagua kwa kipato au kwa nini. Hapana, tuhakikishe kwamba Uislamu wetu unapiga hatua katika mji wetu wa Tabora. Kwa hiyo nakushukuruni sana walimu wa madaris, nakushukuruni kwa madrasa zenu kuweza kutoa wanafunzi na tukahudhuria pamoja katika hafla hii ya Zafa. Nikupeni tu taarifa kwamba kesho shughuli zetu hapa zitaanza saa 3 kamili. Tunaomba tuwahi saa 2 kamili tuwe tumekwisha ingia. Mgeni rasmi ataingia hapa saa 3:30, atakuwa ukumbini na shughuli itakuwa inaanza. Kwa hiyo ni vyema mgeni rasmi akiingia akute tayari ukumbi umependeza na watu wamekwisha hudhuria. Na kwa namna ambavyo ilivyo, mgeni wetu rasmi atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo tujitahidi tuwahi mapema, tuvae vizuri, lakini tusisahau kuja tukiwa tuna tahadhari juu ya janga hili la korona. Ni vizuri basi kila mmoja wetu kesho akija, kwa kuwa ni mkusanyiko, basi aje amevaa barakoa yake, amevaa barakoa yake. Na kama hauna barakoa basi njoo, lakini ukae katika mazingira ya kujihadhari na kujikinga kutokana na hili janga la korona. Tutaandaa maji ya kunawa hapa nje, usiingie ndani ya ukumbi bila kunawa mikono yako kwa maji na sabuni. Lakini pia tutakuwa tuna vijana ambao watakuwa milangoni kwa ajili ya kuwapulizia watu zile sanitizer ili kuhakikisha kwamba usalama na kujikinga na maradhi haya ya korona kuna kuwepo kwa 100%. Kwa hiyo tujitahidi sana wahi ili tuweze kufurahikia mwaka wetu mpya huu wa Kiislamu. Lakini tuna bahati kubwa mbele yenu, anayechukua picha hapa ni shekhe kutoka Shinyanga, na hasa tulikuwa tuna wageni wengine ambao kesho wataingia kwa ajili ya shughuli hii. Huyu ni shekhe wetu Shekhe Zaidi bin Tambwe, wao wako Shinyanga katika taasisi ya Mufti Simba ambayo ni maarufu na inafanya mambo makubwa sana Shinyanga. Na sisi kama BAKWATA wilaya na viongozi wa taasisi nyingine nimeazimia baada ya Mheshimiwa Mufti akiwa amemaliza ziara yake Tabora, nafikiri itakuwa mwezi wa 10, tutakwenda Shinyanga kujifunza. Tutachukua baadhi ya viongozi wa taasisi hata 10, Twende Shinyanga tukajifunze katika hii kata ya Mufti Simba, wanafanya mambo makubwa sana. Azma hiyo nilikuwa nayo na tukapanga safari, lakini mwenyekiti unajua, lakini baadaye safari ile ikawa imeathirika kutokana na mambo yaliingiliana kidogo, na nafasi ile wenzetu Mwanza wakawa wametupiga bao. Nimekaa naangalia kwenye mtandao, naona Sheikh Kabeke na kundi lake wametinga Shinyanga kata ya Mufti Simba. Kwa hiyo wao lile wazo letu wakawa wameanza kulifanya kivitendo kabla yetu sisi. Biha wa neema, yote ni kheri, lakini na sisi bado azma yetu iko pale pale kwenda Shinyanga na ujumbe wa viongozi wa taasisi usiopungua watu 10, 15 kwa kosta yetu hapo, twende tukajifunze hawa wenzetu wanafanikiwa namna gani, sisi tunashindwaje kufanikiwa? Na wala si haramu hilo, hilo ni zuri zaidi kuliko mambo mengine yoyote. Kwa hiyo yeye amekuja kuungana na sisi katika jambo hili, lakini ni mchukuaji wa hizi online. Hapa tunapozungumza tuko live, kwa wale ambao wakifungua Mufti Simba, haya tunayoongea dunia nzima inaona, haya tunaongea hivi sasa dunia nzima inaona, lakini kesho ana mitambo yake rasmi ambayo itafungwa hapa, ambayo itakuwa ni yani yote yanayofanyika hapa, basi dunia nzima mtu akifungua tu channel ya Mufti Simba anaona live, sio kurekodi, live, watu wote wanaona na wanashiriki na sisi katika hafla hiyo. Kwa hiyo si mambo madogo, ni makubwa ambayo tutakayoyafanya kesho na tuyafanye kwa ufanisi. Nashukuru, naona kina mama pale wa baraza tayari wameanza kuchafua ukumbi. Naona sintoangushwa katika swala la ukumbi. Hapo bado ukumbi haujapambwa, hiyo ni trailer tu, mapambo yanakuja baadaye. Sasa sijui itakuwaje. Inshallah Mwenyezi Mungu akuwezesheni inshallah. Naomba tusome surati Ash-Sharh, kwa maana lam nashrah, alafu tumalize kwa dua na tuweze kusambaa tuelekee katika maeneo yetu kwa ajili ya kujiandaa kesho ili tukamilishe maadhimisho yetu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah lak sadrak wa wada'na anka wizrak anka dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Naomba dua hii isomwe na katibu wa taasisi ya TAMSIA mkoa wa Tabora, Bwana Sheikh Isa. Sheikh Isa, naam, basi sogea hapa walau some sisi dua, lakini wewe uwepo. Unasema ana udhuru kidogo, sauti ana matatizo ya sauti. Huyu ni katibu wa taasisi ya TAMSIA katika mkoa wa Tabora, Sheikh Isa. Basi inshallah kwa niaba yake tampa mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya, basi yeye asome dua kwa niaba yake, na baada ya hapo, baada ya dua tu, basi ruksa itakuwa imekwisha tolewa. Nasema kullu amin wa antum bikhair.
الحمد لله رب العالمين، وفقنا الله لما تحبه ويرضى، وفقنا الله لما تحبه ويرضى، وفقنا الله لما تحبه ويرضى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.
بالعزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Naam, inshallah sasa tutaomba wale wote wanafunzi wa madrasa kundi lake. Tukijaliwa kesho, Allah tuwezeshe mapema kabisa tufike katika ukumbi wetu huu kwa heshima na kutekeleza maagizo ya viongozi wetu wilaya. Wama alaina illa albalagh wal mubin, wabillahi tawfiq wal afwa minkum.
Tunaenda.